Asifiwe chache. Kwa kweli napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea mimi pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kazi nyepesi kukanyaga kwenye hema ya maombi na maombezi siku kama ya leo. Tumekutana na upinzani mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kama siku tatu tunapambana na homa kali ambazo zina mafua makali. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi ndio nilikuwa muuguzaji, lakini usiku wa leo haukuwa mwepesi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona muuguzaji tena akawa mgonjwa. Kwa hiyo nimelala usiku, sikutegemea kama asubuhi ya leo nitakanyaga mahali hapa. Lakini pia yaani ni vitu kusaulika saulika mpaka kuchelewa, hatuna taratibu za kuchelewa kanisani. Lakini mpaka unaona sasa hivi ndio tunafika kanisani. Tumekutana na upinzani wa hali ya juu sana. Natumaini ibada ya leo sio ya kawaida. Yaani ukiona shetani analeta upinzani, ujue kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kukiachilia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyotendea. Wote tumeamka, mimi, mama watoto anaumwa, watoto wanaumwa, nikamwambia piga Panadol, piga dawa za mafua, wote tunaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo kule tumekaa nyuma, leo tutajitenga kule ili tuje tukaachilie kivirusi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Ilikuwa mwezi wa 7 nilienda kununua ng'ombe sehemu za Bukoba. Nilipowanunua wale ng'ombe nikawa kama sijui imekuwaje. Wale ng'ombe walikosa usafiri, kila nikifanya bidii. Ile wazo liliniumiza mpaka nikampelekea baba mchungaji na mama mchungaji. Wale ng'ombe kila nikifanya wafike Tanga hawapati usafiri. Nashukuru baba mchungaji na mama mchungaji, baada ya kufanya maombi yao na kuniombea, nimeweza kuwasafirisha ng'ombe.